Nimelala hapa jamani. Si tumekubaliana nirudi nyumbani?
I know, mwenyewe nimestuka tuko hapa, nadhani tulilewa tu sana.
Nguo zangu ziko wapi? Yaani uko nyumbani sijui kutakuwaje leo.
Relax, kama ni huyo mkeo nishazungumza naye.
Yupi?
Happy, yule mwingine hata nisingehangaika naye mimi.
Ina maana
Chill. Chill. Nimemtext kwa simu yako mwenyewe.
Akasema nini? Maskini Happy. Yule mwanamke maridhia sana, maskini ya Mungu. Ameelewa?
Ameolewa na JB, so obvious anajua kabisa ya mambo ni kawaida kutokea.
Nicole, mbona unanifanya mimi kama mtu mbaya hivyo? Hata sijui ningesema nini.
Yaani unatakiwa tu kunishukuru mie sana. Unatakiwa unisemee asante kwa sababu haikuwa rahisi mimi kutuma huo ujumbe.
Unadhani?
Sikiliza bwana wewe. Kama asingeupata na pia kama asingeelewa, simu yako sasa ingekuwa inaita kama kituo cha polisi.
As long as mnakula humu ndani, mnatembea humu ndani, mnavuta hewa ya humu ndani, mnanitumikia mimi.
Kumbuka pia na mimi ni mume wako.
Mume?
Yes.
Mume suruali. My darling, humu ndani mwanaume pekee kwenye hii nyumba ni mwanamke anayeitwa Kibibi.
Baba Angel, inatosha.
Nyamaza, kama ungesema hayo mapema yote yasingetokea.
Mwache aseme. Mimi ni mume wako. Umenioa mimi wewe?
Baba Angel, tafadhali.
Nyamaza, mnafiki mkubwa wewe. Nyinyi ndio mnamfanya huyu ananipanda kichwa kwenye nyumba yangu mbele yenu ili kusudi ajione yeye ni mbabe, si ndio? Haya, umefanikiwa. Ulichokuwa unakitaka umekiona hapa. Sema. This is my house. Mjisahau sahau muda mwingine mnaniona mimi sijui kitu gani. Shenzi wakubwa nyinyi.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio